Zoa is the way to go.
Bado niko katika jiji la Tabora na hapa niko mtaa wa Paris dukani kwa Babu. Na nimekutana na mama mwenyewe muhusika mwenye hili duka. Na kuaga tunaongea dukani kwa Babu Tabora. Wanaagiza mzigo, nipe lotion, nipe shampoo, nipe sabuni, lakini sikuwahi kuwaona. Lakini leo nimekutana hapa na mama mcheshi, mchangamfu, cheki na wigi lake alivyopendeza. Yaani yuko mswano. Hilo sio wigi, hizo nywele zako bwana. Hapo nimeongeza chumvi, uongo. Basi yeye atakwenda kujieleza mwenyewe anaitwa nani, na japo duka yake linaitwa BABUU Cosmetics, na atatuambia kwa nini ameamua kuuza bidhaa za Grace. Je, kuna changamoto zote ambazo anakutana nazo, na je, wateja wanazungumzia vipi kuhusiana na hizi bidhaa za Grace? Mami, nimefurahi kukuona. Ndio unaitwa Mama Babu?
Asante. Ndio.
Basi Mama Babu, leo Grace, kipindi cha Grace na Asili Yangu kimeamua kuja kukutembelea katika duka lako na kuweza kujua labda kuna changamoto zote ambazo unakutana nazo kuhusiana na vipodozi vya Grace, lakini ukiachilia mbali na changamoto, wateja wanazizungumzia vipi bidhaa za Grace?
Wateja wanazizungumzia vizuri. Ni watu wote kama wenzetu wa dada sasa hivi wanafuga sana dread. Nywele yake ya dread, shampoo ina aloe vera, ina conditioner hii shampoo. Kwa hiyo anaoshea nywele yake vizuri sana. Nywele inakuwa nzuri, ana twist nywele yake, anabana vizuri, dada anaonekana kweli Mwafrika yuko vizuri. Ehe. Cha tatu ni wale wakaka wakubwa wakubwa wa shule ambao kidogo wanakuwa wanasumbuliwa na ile mrundikano wa watu na nini, mafuta yao haya yanawasaidia sana yenye avocado. Ehe, yanawasaidia mno watoto kuanzia miaka 12 kuendelea walioko boarding, yanawasaidia vizuri sana. Pia wadada ambao tayari wameshaunguzwa na cream wanasaidiwa sana kupitia Grace Facial ya uso. Ni nzuri mno na inawaweka katika hali nzuri. Hasa wale wanaokuwa wameungua sana na cream. Ndio, inawaweka vizuri. Kuna mtu anatamani kuacha cream, ameingia kwa mkumbo, tunawapatia lotion, wanakaa vizuri kabisa, yani hawana shida yoyote. Ndio.
Hakuna changamoto yoyote unayokutana nayo kupitia vipodozi vya Grace? Inawezekana kuna namna moja ama nyingine unaweza ukanishauri, mama, kuna hiki, kuna hiki, ufanye hivi ili uweze kuiboresha zaidi.
Changamoto ni ndogo sana, ni kufika tu kwa wakati pale tunapohitaji mzigo. Ehe, lakini tunapohitaji mzigo tunaupata ulivyo kamilifu. Sema labda kutokana na umbali na barabara, labda naona shida ndio hiyo, tunapata mzigo tukiwa tumechelewa kidogo.
Nini ushauri wako kwangu?
Ningekushauri tu huenda ukatafuta mtu ambaye anaweza akawa anatuhudumia sisi Tabora, atuhudumie mkoa mzima, Tabora, Nzega, Igunga, sisi tu ndio. Kutokana na sisi tuko mbali, hatufikiki kwa urahisi, ndio tukafikika kwa urahisi. Na kama tawi kubwa labda ukalitenga Mwanza, ambapo sisi tutaagiza mzigo leo, kesho saa 5 tunachukua mzigo. Kwa hiyo hata mtu wa saluni unampromise njoo chukue shampoo yako lita 5 saa 5, nitakufikishia hapo dukani tayari itakuwa mzigo umefika. Kwa hiyo unakuwa una ahadi kwa mteja wako iliyo sahihi.
Okay, nimeona hiyo ni changamoto kubwa sana, ndio maana nimeamua kupita mimi mwenyewe katika maduka na kuweza kuzungumza moja kwa moja kupitia nyinyi ili niweze kujua ni wapi nipunguze, ni wapi niongeze. Lakini nimeona kwamba kumbe natakiwa nihakikishe kwamba hapa kunakuwa na wakala kabisa ili unapohitaji mzigo unaupata kwa wakati. Hilo nimelipokea na nalifanyia kazi, na sio nalifanyia tu, tayari nimekwisha kulifanyia, na nafikiri unaona tayari kuna mtu toka juzi anapita anatembea na mzigo anakuletea. Okay, kuna wateja wako wengine ambao wanachukua mizigo sawa, lakini kuna wale ambao hawajaweza bado kufika katika duka lako na wanatamani kupata mzigo huu wa Grace, hasa hasa hivi vipodozi vya Grace. Unawaambia nini? Wanaweza kufikaje hapa? Na yani kama hivyo, waambie watu ni vipi wanaweza kupata bidhaa kwako, duka lako liko wapi, linaitwaje, ili wateja wako na wale wengine ambao hawajaweza kutumia hizi bidhaa waweze kufika dukani kwako.
Aha. Wote walioko pembezoni mwa mji, kwa wenzetu walioko Kaliua, walioko Urambo, Usoke, Mabama, nawakaribisha sana wafike Mnarani. Sisi unavuka barabara umetizama, sisi mtaa wetu unavuka barabara ukiwa CCM mkoa, unateremka moja kwa moja mpaka Mnarani, mnara wa ukumbusho. Duka langu ni la kwanza kabisa, linaitwa BABUU Cosmetic. Na tofauti ya duka langu utamkuta mama ambaye ndio mimi nauza, na ninakushauri wengi wanapenda kuniita daktari.
Daktari wa ngozi.
Daktari wa ngozi. Lakini si daktari, ila kwa mapenzi yao wamependa kunipa hilo jina kutokana na namna ambavyo nawashauri na wanafanikiwa.
Umesikia Mama Babu anakukaribisha katika duka lake ambalo liko mtaa wa Paris, si ndio? Mimi Paris ndio nimeishika sana, lakini dukani kwa Babu utapata bidhaa hizi kwa bei ya jumla na rejareja. Lakini pia sio kama utakutana tu na bidhaa za Grace, utakutana na bidhaa nyingi kama unavyoona duka lake limesheheni na mabidhaa ya kila aina utayapata, lakini zaidi zaidi Grace Products utaweza kuzipata hapa kwa jumla na rejareja.
Zoazoa is the way to go.